الحمد لله الذي كائن قبل أن يكون كرسي أو عرش أو سماء أو أرض أو جان أو إنس، الذي كلم موسى تكليما وأراه من آياته عظيما. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، بذكره تطمئن القلوب، وبرحمته تغفر الذنوب، وبكرمه تستر العيوب، وبقوته تفرج الكروب. وأشهد أن حبيبنا محمدا عبده ورسوله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فيا عباد الله، أولا أوصيكم ونفسي بتقوى الله جل جلاله، فقد فاز المتقون. واعلموا دائما أن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. إخوة الأماجد، baada ya kutanguliza utangulizi huo wa shukurani za dhati kwa Mola na kumsalia Mtume, leo napenda tuangalie mojawapo miongoni mwa ukarimu wake Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu kwa mja wake mu'min. Miongoni mwa ukarimu wake ni kuwa mja wake mu'min endapo ataliacha jambo ambalo linakuwa sababu na kumzuia yeye kupata radhi zake na kuwa mwenye mawasiliano mema na mafungamano mema na Mola wake Subhanahu wa Ta'ala, pamoja na kwamba jambo lile analipenda na linamfaidisha, lakini akaathirika kuona adhamatullah, utukufu wa Mwenyezi Mungu ni bora kuliko jambo lake lile, akapigana nalo, akajinyima, akajizuia, basi Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu kwa ukarimu wake mja wake huyu hamuachi, bali atamfanyia place off, badala yake amfanyie jambo lile lile kwa njia nzuri kuliko ile, au ambadilishie, ampe zuri zaidi kuliko lile, na la pili amsamehe na yale makosa ambayo kwa wakati mrefu alikuwa nayo na akiendelea nayo. Man taraka shay'an lillah awadahu Allahu khairan minhu, mwenye kuacha jambo kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu, basi Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu atambadilishia, ampatie jambo bora hata kuliko lile. Bora uwe na yakini juu ya hilo na uweze kupigana na nafsi yako na uangalie kwamba jambo hili ambalo linanikosesha mimi furaha ya kesho akhira, hili sio ambalo ni muhimu kuliko lile ambalo litanipa furaha ya milele na radhi zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa sababu kuhasirika kwa mwanadamu na kupata hasara kwa mwanadamu ni endapo atakubali kusahulishwa na kuzubaishwa na kuzuiliwa kumkumbuka Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Hiyo ndio hasara kubwa. Ndio kaona ndani ya Qur'ani Suratul Munafiqun, Mwenyezi Mungu akasema, ya ayyuhalladhina amanu la tulhikum amwalukum wala auladukum an dhikrillah wa man yaf'al dhalika fa ulaika humul khasirun, kwamba enyi mlioamini, yasikusahulisheni mali yenu na watoto wenu kumkumbuka Mwenyezi Mungu, na yoyote atakayefanya hivyo akakubali kusahaulika au kujisahaulisha na Mola wake, basi ajue kwamba atakuwa na hasara kubwa kesho mbele Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Angalia Nabii Allah Suleiman alayhi salam, siku alipoletewa jioni wale farasi wake wazuri ambao kwamba ndio Katika transport yake na mambo mengine. Alipoletewa wale farasi wakawa mbele yake, alipowatizama wakawa wanamfurahisha sana. Akatumia muda mrefu kukaa nao wale farasi mpaka swala ikapita, kwa sababu ya kushughulika na wale wanyama wake. Swala ya alasiri, salatu alasri ikampita Nabii Allah Suleiman kwa sababu ya kushughulika na farasi wake. Kitu gani kilitokea na kitu gani alikifanya Nabii Allah Suleiman? Aliathirika kuona kipindi cha sala mimi kinipite, sababu ni hao wanyama. Basi alilolifanya pengine utaona ajabu, aliwachinja wale farasi wake wote kwa sababu ya kuwa wamemziwia yeye kutekeleza amri hiyo. Kipindi kimoja cha swala kikampita kwa sababu ya hao. Soma nami katika Suratu Sad aya nambari 30 mpaka 33. Mwenyezi Mungu anasema, wa wahabna lidauda Suleiman ni'mal abdu innahu awwab idh urida alayhi bil 'ashiyyi as-safinatu al-jiyad faqala inni ahbabtu hubba al-khayri 'an dhikri rabbi hatta tawarat bil hijab rudduha alayya fatafiqa mashan bisuqi wal a'naq. Mwenyezi Mungu asema, wa wahabna li Dauda Suleiman, sisi tulimpatia Nabii Daud mwana ambaye anaitwa Suleiman. Ni'mal abdu, mja mwema kabisa. Innahu kana awwab, na hakika Suleiman alikuwa ni mnyenyekevu sana kwa Mola wake. Idh urida alayhi, siku au pindi alipoletewa Nabii Suleiman bil ashii, jioni, aswafinat, farasi ambao wana sifa wanaposimama wanakuwa kimya kabisa, aljiyad, tena ni wepesi katika mwendo, wanakimbia sana. Alipokuwa anawatizama farasi wale, faqala inni ahbabtu hubba alkhairi an dhikri rabbi, akasema mimi napenda vitu vizuri vizuri, napenda vizuri vizuri kumkumbuka Mungu wangu au Bwana wangu au Mola wangu. Basi wale farasi akawatizama, hatta tawarat bilhijab, mpaka kisha wakaondoshwa pale, wakaenda yani wakafunikwa na kiziwizi, wakatiwa katika zizi, wakaingizwa zizini, ikawa Suleimani hawaoni tena, lakini akawa bado ana utamu na anasikia awaone tena. Walipofichikana au kufichika katika zizi, mara Suleimani akasema rudduha alayya, niregesheni tena, waregesheni kwangu mara nyingine. Wakaregeshwa tena wale farasi. Sasa fatafika mashan bisuq wal a'naq, Suleimani akawa sasa anawagusagusa shingo zao, yani miundi yao na shingo zao, anawapapasa papasa. Akachukua time pale na wale mpaka swala ya alasiri ikampita. Ukisoma tafsiri ya Ibn Kathir anasema qala al-Hasan al-Basri, Hasan al-Basri rahimahullahu ta'ala anasema Nabiullah Suleimani alipowachinja wale farasi kwa sababu hiyo, asema lamma aqara Suleiman al-khayla, alipowachinja Nabiullah Suleimani wale farasi, ghadaban lillahi ta'ala, kwa sababu ya kukasirishwa kuwa atakosa mafungamano yeye na Mola wake subhanahu wa ta'ala, awadhahu Allahu ma huwa khairun minha wa asra, Mungu alimbadilishia Nabii Suleiman akampa kipando kingine bora kuliko kile na kilichokuwa kinatembea kwa spidi kuliko wale farasi. Anasema Hasan al-Basri, Mwenyezi Mungu alimbadilishia arrihu tajri bihi tajri bi amrihi rukhaan haythu asab ghuduha shahrun wa rawahuha shahr. Mwenyezi Mungu akampa upepo sasa. Si wewe umepoteza wanyama wako wale thamani kwa ajili yangu. Mwenyezi Mungu akajali hilo, akampa upepo sasa, akamwambia hata utapanda tena farasi wewe, sasa nitakuwa nikikurusha na upepo, unafika pale mahali unapotaka kwa wakati unapotaka. Qur'ani sura hii Swat, Mwenyezi Mungu akasema fasakharna lahu riha tajri bihi rukhaan haythu asab. Mwenyezi Mungu akampatia, akamtaishia, akamtiishia upepo ukawa unaenda kwa oda yake na amri yake, tena pole pole vile anavyotaka yeye, tena haithu asab, haithu arada min albiladi, sehemu yoyote anayotaka katika mji anafika chap chap, kwa sababu aliacha jambo ambalo lilikuwa lamziwia yeye kuwa na mawasiliano mema baina yeye na Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akambadilishia, akampatia jambo bora zaidi kuliko hilo. Mimi siwezi kusahau siku mwanzo mwanzo nilipoanza kuja msikiti huu, nilitoa hotuba moja nikielezea asbabu arrizq, sababu za riziki. Katika kutembea kwangu kwenye hotuba ile, nikaja nikazungumzia pointi moja ya kuwa Mwenyezi Mungu kukuruzuku ni takwa, ni kumcha Mungu. Tukastadili na aya wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja, kwamba Mungu yoyote atakayemcha Mungu atampatia upenyo na njia na makhraja kutoka, wa yarzuqhu min haythu la yahtasib, na Mwenyezi Mungu atampa riziki kwa namna asiyokuwa na hisabu nayo au bila ya kudhania. Nilipotoa hotuba hii, basi ilimwathiri mmoja miongoni mwetu. Baada ya swala, bwana mmoja akaja akanifuata akaniambia, kwa hakika maneno yameniathiri sana, na mimi nataka nikupe kiswa changu, na hiki kiswa changu ninachokupa, naomba siku nyingine vile vile katika hotuba yako waweza kuelezea Waislamu. Nikamwambia naam, niko tayari kwa hilo. Akaniambia, mimi nilikuwa nafanya kazi benki au bank, mshahara ninaopewa ilikuwa ni mwingi, na kule bank kwenye ile riba hasa mimi ndipo mahali nilipokuwa nikiikalia na saini zote nikizitia mimi. Lakini baada ya kuja nikapata mawaidha ubaya wa riba na vita vikubwa vilivyotangazwa baina ya mtu na Mola wake siku ya Kiyama katika jambo hili, basi nikawa siku zote naomba Mwenyezi Mungu anitoe katika balaa hii. Nikawa nasimama usiku namlilia Mola wangu anipe moyo wa kuweza mimi kuliacha jambo hili. Anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaniwezesha, nikaandika barua, nikaachisha kazi, nikajiachisha kazi, nikasema sitaki tena kazi hiyo. Nilipoacha kazi hiyo, nikaonekana labda sina akili na watu wakanilaumu, na ikawa mimi kwa hakika ndani ya nafsi yangu sina wasiwasi, nimekazanisha roho yangu, na Mwenyezi Mungu akanipa juu ya hilo subra ya kuweza kutorudi nyuma. Basi anasema nilipoacha ile kazi nikaonekana kama nitadhalilika, watoto wangu watakosa kusoma na mambo mengi, nitaomba. Anasema wallahi Sheikh, nilipoiacha kazi ile kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi wallahi niliona riziki zinanijia, sikujua zatoka wapi. Yani mara naona zatumwa tu. Baada ya hapo Mwenyezi Mungu akanifungulia kazi zangu mwenyewe binafsi, nikawa napata pato zuri hata kuliko lile, na nikatoka katika bala ile, na wanangu hawakudhalilika hata siku moja, na hakuna aliyefukuzwa kusoma hata siku moja. Mwenyezi Mungu akanipa badala yake kazi ya halali Iliyo bora kuliko hili, kwa sababu ni ahadi yake. Angalia, hebu penda kusikia hii hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Imamu Ahmad anasema hadathana Ismail hadathana Suleiman ibn Mughira an Humayd ibn Hilal an Abi Qatada an Abi Dahma qala, anasema Imamu Ahmad amepokea kutoka kwa hawa waliowataja kwamba huyu Abi Qatada na Abi Dahma hawa wawili kana yukthirani as-safara nahwa albayt, walikuwa wakipenda sana kusafiri kwenda kwenye nyumba tukufu kufanya ibada Maka. Wasema siku hiyo tulipokwenda, tukifika kule sehemu katika safari zetu za majangwani kule, asema ataina ala rajulin min ahli albadia, tulifika tukapambana na mtu katika watu wale wanaokaa kule katika majangwa kule, mabedui. Faqala albadawi, yule bedui akatufata akatuambia, akhadha biyadi Rasulullah sallallahu alayhi wasallam faja'ala yuallimuni mimma 'allamahu Allah, na kuambieni wenzangu kwamba Mtume aliwahi kunishika mkono wangu akawa ananifundisha miongoni mwa mambo ambayo Mwenyezi Mungu alimfundisha. Waqala, kisha akaja akaniambia, katika jumla ya mafunzo yake aliniambia, innaka la tad'a shay'an ittiqaa Allah azza wa jalla illa a'taka Allahu khayran minhu. Akaniambia, wewe utaacha jambo ambalo ndio kizuizi linakuzuia wewe na Mola wako, isipokuwa Mwenyezi Mungu atakupa badala yake jambo bora kuliko hilo. Hili nililihifadhi kutoka kwa Mtume, na mimi nakupeni huko mwendako mwende, lakini mkilijua jambo kama hili. Lakini leo ndugu zangu, katika mitihani ambayo tuko nayo, mtu anaweza kupata nafasi ya kazi ambayo hailingani wala haifai na Uislamu wake, lakini akawa maadamu kuna safety pale, maadamu kuna mshahara mkubwa, yeye hata kama ni kuuza pombe atakuwa yuko tayari pale, hata kama kazi ile ni ya riba, hata kama ni haramu yoyote ile, atakuwa tayari potelea mbali, anaangalia tu na ana hofu, anaona nikiacha hii mimi sipati nyingine zaidi ya hii. Kumbuka kule Tanzania kule kulikuwa na bwana mmoja na kampuni yake ilifungua. Alipofungua hiyo kampuni, watu wakaenda kuomba kazi. Walipojazana pale, akawaambia leteni makaratasi yenu. Yakapelekwa pale, akawa anagagua anaangalia, kisha akawaambia, hapa kazi yangu mtu kumwandika kuna masharti, kama mtakubaliana nayo ndio mtaingia hapa katika kampuni. Sharti la kwanza, kama wewe ni mwanamke hapa, mambo ya hijab, niqab hamna, buibui hamna, ni uwe kichwa wazi na uvae nguo fupi, mapaja yako nne nje, upate kuwavutia watu, uwe nusu uchi. Pili, hamna habari kabisa ya swala. Sije mtu akaja akasema naomba kwenda msikitini, hamna, hakuswaliwi, hakuna ruhusa ya mtu kuswali. Na tatu, na kama itafika Ramadhani hamna ruhusa ya kufunga. Siwezi kukubali kuleta wafanyikazi wakaanza kusinzia hapa, hawana nguvu ya kufanya kazi. Kwa hivyo ukifunga wewe ujue na kufuta siku hiyo hiyo. Na nne, vikiwemo au vikileta vitu vya haramu, hata kama ni pombe, uwe tayari kuiuza. Basi kukagawanyika pale, kuna wengine wakamwambia lete tusaini, tuko tayari, wakasaini pale. Wengine wakamwambia wazi wazi, kama kazi yako ni hiyo ya kutufanya sisi tukose mafungamano baina ya Mola wetu kwa sababu ya mambo haya kupita, kaa nayo kazi yako, hatuna haja nayo, kaa nayo mwenyewe, tuko radhi tufe na njaa, lakini hatuwezi kufanya kazi.
Yule bosi aliwaambia ilikuwa na kujaribuni, nataka kuona imani zenu. Hao waliokubali hawa siwataki hata kuwaona, mimi ni muumini wa kisawasawa. Na hawa waliokataa, nyinyi ndio nakutakeni, maana ikiwa hamuko tayari kuvunja sharti na amri za Mola wenu, na imani kubwa kwamba kazi zangu mtazifanya kwa ucha Mungu, nikiweko nisipokuwako, itakuwa kazi zangu zinaendelea sawa sawa, kwa sababu nitakuwa naelewa au najua kwamba nyinyi ni watu wa kisawasawa, ni watu barabara. Kwa hivyo ingieni kazini. Na wale wengine wote wakaambiwa hamna kazi, nendeni zenu. Ilikuwa ni ibtilaa tu juu yao hiyo. Lakini ndugu zangu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala la yudhi'u ajra almuhsinin, hapotezi kabisa malipo yao. Mwangalie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipokuwa yohama Maka, atolewa kwao, mji alikuwa akiupenda. Tarehe nasema siku ile Mtume anafanya hijra, alikwenda chini ya mti akaitizama ile Maka, akiangalia mpaka akalia, kisha akasema, wallah, na hapa kwa Mungu, ahabbul biladi ila Allah, wewe Maka, ya Makkata, wewe ndiye mji mbora, mji mzuri unaopendwa katika ardhi ya Mungu, hakuna mji unaopendwa kama wewe, na ndio mji mimi naupenda zaidi kuliko mji wowote. Kisha akasema, walaula qaumi akhrajuni minki ma kharajtu, na lau kwamba hao watu wangu hawakunitoa mimi kwetu Maka, abadan singeliwacha mji huu. Anasema kwa kusikitika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Masahaba wakatolewa, wakaacha kazi zao, wakenda hawana kitu. Nini kilichotokea? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu badala yake alimpatia mtume makao Madina, akampa na watu wa kumsupport, na kisha Mwenyezi Mungu akamjalia akarudi tena Maka ile ile aliyokuwa akifukuzwa, au ule ule mji aliotolewa, akaja akaumiliki na akautawala, akawa ni wake. Badala ya Maka Mwenyezi Mungu akampa Maka na Madina, na sahaba waliokwenda kule mafukara wote Mwenyezi Mungu fa aghnahum Allahu min fadli, akawafungulia katika zile fadhila zake. Kwa hivyo ndugu zangu, inapokuwa kuna jambo linakuzuia au linakuzuia wewe, sio hamasa ambalo hukufanya labda usipate swala, linakufanya wewe labda ufanye mambo ambayo Mwenyezi Mungu hayapendi, hayaridhii. Kazanisha nafsi yako. Ukikazanisha nafsi yako, Mwenyezi Mungu hakuachi, atakupa badala, lakini sharti uwe mkweli, usiwe maana Mwenyezi Mungu yuangalia mpaka ndani ya moyo wako kwamba huyu anaacha kweli au anataka tu kuleta show hapa. Ukawa kama yule mwimbaji mmoja mkubwa wa taarabu kule Tanzania, mpaka alikuwa akiitwa mfalme wa taarabu. Ilikuja wakati akatangaza na akaacha kuimba, akasapotiwa Waislamu waumini, kila muumini wallahi alipongezwa sana, akasifiwa sana, lakini kumbe alikuwa ndani ya moyo wake hakuwa ni mkweli kuiacha kweli. Basi alipoona baada ya kuacha hakuona mabadiliko, bali dhiki mitihani na mwandama, akarudi kule kule. Sasa hii amerudia yale yale yote alikuwa akiyafanya tena kwa zaidi hasa, na akakashifu sana, na akasema kwa kinywa kipana, sijali lolote, nimerudi na hakuna lolote litakalokuwa, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala ameshaona ndani ya moyo wake kwamba hakuiacha kikweli. Ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Suratul Anfal aya nambari 70, wakati wale matekwa waliposhikwa wa Badri, miongoni mwao alipatikana Abbas ami yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Watu wakaambiwa wajikomboe, kutolewe fidia. Abbas alipoambiwa ajikomboe, ikabidi ajikomboe yeye na watu wake au watoto ndugu yake wale kina Naufal ibn Harith na kina Aqil. Akatoa pesa nyingi sana, ikabidi atoe mmoja pesa nyingi. Ulama Wanasema kia 100 au kia 100 za dhahabu alizitoa ili akomboe. Akaona pesa nyingi zimetoka. Basi baada ya kuzitoa pesa hizo, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameona katika moyo wa Abbas ukweli kwamba kuna nuru ya Uislamu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimbadilishia Abbas bin Abi Talib baada ya kusilimu. Kusoma katika tafsiri ya Ibn Kathir, qala Abbas anasema nilipotoa pesa zile za dhahabu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala fa'atani Allahu makana awqiyati fi lislami 20 abdan, Mwenyezi Mungu alinipa katika kila ukia 20 tu, nilipewa ukia, katika ukia 20 nilipewa watumwa 20. Sio watumwa tu, anasema kulluhum malun min rabbi, na kila mtumwa alikuwa na mali ya kupigiwa mfano, yani ana mali ya kutosha na mmiliki ni mimi. Kisha asema wa arju min Allahi ta'ala maghfirata, na baada ya kulipo hayo na natarajia kwa Mwenyezi Mungu nitapata msamaha. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatueleza ndani ya Qur'an, ya ayuha nabiyyu qul liman fi aydikum min al-asra in ya'lamillahu fi qulubikum yu'tikum khayran mimma ukhidha minkum wa yaghfir lakum wallahu ghafurur rahim. Ewe nabii, qul liman fi aydikum min al-asra, waambie hao walioko mikononi mwenu katika watumwa, in ya'lamillahu ma fi qulubikum, ikiwa Allah ataona wema ulioko katika nyoyo zao za Uislamu, hayo aliyotoa, hizo pesa zilizotolewa bond, yutikumullahu khairan, Mwenyezi Mungu atawapa bora zaidi, wacha basi, kisha atawasamehe. Wallahu ghafurur rahim, na Mwenyezi Mungu ni mwingi wa kusamehe na ni mwingi vile vile mwenye huruma. Ndugu zangu, kuna kijana mmoja shabu alikwenda kusoma kwa shekhe mmoja kutafuta elimu, akaacha kila kitu kwenda kutafuta elimu. Alipokuwa anasoma pale hana kazi, akawa anabangaiza hivyo hivyo. Basi siku mbili ikapita, hakupata cha kukitia mdomoni, njaa ikawa inamuuma, anakunywa maji tu. Siku ya tatu akaona nitakufa mimi sasa, na hapa palipofikia mimi ni muttar, nimesazongeka, hata maiti sheria inaruhusu nile. Akakaa akafikiria nifanye nini, akaamua apande juu ya msikiti, juu ya sakafu. Msikiti ule ulikuwa umeshikana na nyumba kama sita, ile sakafu yake imeshikana na nyumba kama sita. Akapanda juu ya sakafu sasa, akaruka sakafu ya kwanza, nyumba ya pili, nyumba ya tatu. Alipofika nyumba ya nne, akaona kuna jiko pale na kuna nafasi mtu aweza shuka akaingia. Kisha ikawa harufu ya biriani inampiga sana. Akaona hapa ndipo kushuka mimi nikapata kuhuisha roho yangu. Akapenya penya pale mpaka akashuka chini, akashuka pale jikoni, akiangalia hamuoni mtu. Akaenda akaona sinia imefunika kawa, akifungua hivi biriani ya kuku iko hapo. Oh, ya salam! Akasema hata si bebi, naipiga hapa hapa. Akaanza kufungua lile kawa sasa, akaviringa tonge viwaya. Katika kuviringa vile, mara ikamjia, madha tafal, wewe unafanya nini? Anta talibul ilm, wewe unatafuta elimu ya dini, wewe unalala msikitini, alafu unakuja unaingia nyumba za watu unataka kuiba chakula chao. Pale pale ikamjia hofu, akasema la, nakiacha mimi hapa. Basi kile chakula alichukua kaa akakifunika, akaacha vile vile, akapanda akarudi zake msikitini. Fika msikitini pale, shekhe wake akaja akakaa kwenye halka ya darsa, akasikiliza mnyonge. Shekhe wake anamuuliza, una nini, mbona uko hivyo? Asema hamna neno, tuendelee. Akadarasishwa, Darasa ilipoisha, mara kukaingia mwanamke amevaa niqab, akaja moja kwa moja mpaka kwa shekhe, akamwambia shekhe, akawa ananong'ona na yule shekhe sikioni kwa siri. Alipomaliza mazungumzo yake, shekhe akamwambia subiri hapo. Kisha shekhe akamuita mwanafunzi wake. Mwanafunzi ya kichwa tu tayari atetemeka, anaona huyu sije kama yule mama wa ile nyumba amekuja kunichongea kwa huyu shekhe wangu. Shekhe amwambia kaa, akakaa. Alafu akamuuliza wataka kuoa? Akanyamaza. Nakuuliza wataka kuoa? Akamwambia sasa shekhe, waniambia masala ya kuoa, mimi mwenyewe hapa cha kukila sina, sijakipata, kwa hiyo mke nitamlisha nini mimi? Shekhe akamwambia hilo lisikutie wasiwasi. Ona huyu mama amekuja hapa, huyu ni mjane, amefiliwa na mke na mume wake, amekaa eda mpaka amemaliza na ameachiwa mali ya kutosha na mume wake, na baada ya hapo si tu yuko peke yake, ana familia yake amebaki ami yake mtu mzima sana sana, na ni yule mzee amekaa pale kwenye kibia, ndio aliyobaki pale. Kwa hivyo njoo hapa, ni fare yako hii, mimi nikuozeshe. Kwamba nimekubali sasa, niko tayari kabisa Sheikh, mashallah barakallahu fik. Akasogea mbele, Sheikh akamwambia leo na mahari nitakutolea mimi. Akamtolea na mahari pale, ikafungwa akdi nikaha pale. Akamchukua mke wake kwa furaha, akawa narudi wanaenda zao, hajui anampeleka wapi. Mara namuona anamuingiza nyumba ile ile aliyoparaga. Kumbe ni huku. Roho ikaanza kumpasuka, akajikaza, lakini kuingia ndani, akimwangalia mwanamke Jamila, alhamdulillah. Baada ya hapo mwanamke akamwambia umekula? Akamwambia bado sijakula. Nataka kula? Naam. Mwanamke akamwambia basi mimi nilikuwa nishapika chakula changu cha harusi kizuri, kwa ninasema naenda kwa shekhe, nikipata mume leo nimlishe chakula hichi kitamu. Akaenda akaja na sinia, akija akimletea jamaa, akaona sinia ni ile ile, kawa ni lile lile. Akifungua ile mkewe akaona tonge limeviringwa liko juu juu. Sasa akashtuka yule mke, kuna mtu hapa labda amekuja akaingia akataka kuiba huu wali. Yule bwana subhanallah, alipolitizama lile tonge akaliona juu juu, maana kule alipotaka kula, aliporegesha lile kawa baada ya kukataa kwa imani, iliangalia kawa akalipata limeandikwa upande huu na huu, upande huu limeandikwa ingia na lako utoke na lako, na huu mwingine umeandikwa mvumilivu hupata kula mbivu. Sasa akawa anasoma yale maneno, ingia na lako toka na lako, lakini leo nimekuja na langu. Mvumilivu hupata mbivu, kweli naona mbivu zimeanza kuiva hapa. Sasa akiangalia lile tonge, fabaka bukaan shadida, yule bwana harusi akaanza kulia sana, akalia akalia akalia. Yule mkewe, mbona unishtua sasa bwana harusi wetu, sijaona bwana harusi ulia mimi, wewe vipi? Akamwambia silii kwa sababu yoyote ile isipokuwa linaloniliza mimi ni hili tonge. Hivi akamwambia, simeuliza labda hapa kuna mtu ameingia akataka kulila, ndio mimi basi, mimi ndio ambaye nilishuka nikataka kula, lakini mwisho nikaona ni haramu ninayofanya, nikaacha kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Mwanamke akamwambia, hadhihi amana, hadhihi thamaratul amana, haya ndio matunda ya kuwa mwaminifu baina ya wewe na Mola wako. Si ulikuwa ukitaka kukila chakula hiki kwa haramu, leo utakila au unakila chakula hiki kwa halali kabisa, si tu na juu yake na nyumba hii na kurithisha wewe sasa ndio mwenyewe control na kazi za mume wangu zote ndio utaziendesha leo. Alipomoka pale pale akapiga sijida ya shukrani, kwa sababu ahadi ya Mwenyezi Mungu ni hiyo. Ndio kaona katika Qur'an Nabii Ibrahim alayhi salam wakati alipoacha kila kitu watu wake, Sana akaamua achane nao na yale ambao walikuwa wakiabudu kinyume cha Mwenyezi Mungu, akaelekea Sham. Katika sura Maryam aya nambari 49 mpaka 50, Mwenyezi Mungu asema falamma atazalahum wama ya'buduna min dunillah wahabna lahu Ishaqa wa Yaqub wa kullan ja'alna nabiyya. Wakati Ibrahimu alipojitenga na watu wake, basi sisi tukampa zawadi kwa sababu ya kuacha mji na kuacha mzee wake na kila kitu cha kwa ajili yao. Basi sema hapo ndio tukampa wahabna lahu Ishaq wa Yaqub, tukampa Ishaqa na Yaqub, na wote tukawafanya manabii. Lakini nimesema lazima uwe mkweli ndani ya nafsi yako, sio unaacha na huku unaona unaangalia mambo yatakavyokwenda, nikiona nimepaa badali basi, nikiona bado narudi kule kule. Maana watu wengine wanajaribu kama kumjaribu Mwenyezi Mungu. Nakumbuka siku nyingine watu watatu walikwenda haji kule kwa hiji, walipopata ile raha ya ibada mpaka wakaambizana, jamani, hebu tufanyeni dua hapa, tumwambie Allah asituregeshe tena mijini mwetu, atuchukue tufe hapa mahali patukufu bwana, tunataka tufe wapi zaidi ya hapa? Wakasema sawa, wakaomba dua, ya Rabbi tuchukue. Baada ya dakika mbili, mmoja akaanza kutoka na majasho hivi, asikia kisunzi kisunzi, huu chini, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Oh, yule wa pili akaanza kutetemeka, mara na yeye akaanza kusikia pressure pressure, sukari juu nini, mara huu chini, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Yule watatu alirudi mbio kwenye Alkaaba, kwamba ya Rabbi, si mimi, ni hawa, mimi simo bado, mimi ni hawa ndio waliosema, mimi nilikuwa nawafuata tu. Kumbe si mkweli katika imani yake. Kwa hivyo ukikiacha kitu kwa ajili ya Allah, ukweli, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hawezi kukuacha. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa lisairil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyyus salihin wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu khatamul anbiya'i wa imamul mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'du, fa ibadallah, a'udu ilaykum marratan ukhra, usikum wa nafsi bitaqwallahi jalla jalaluhu. Yaqulu Mawlana tabaraka wa ta'ala fi muhkami kitabihi al-aziz: inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma arda عن أربعة الخلفاء الراشدين وكافة صحابة رسول الله أجمعين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء أعداءك الدين. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم واسألوه من فضله يؤتكم ولذكر الله تعالى أكبر